Volta scorsa abbiamo considerato come suo elemento indispensabile quello della preghiera, intesa come familiarità e confidenza con Dio.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko katika mzunguko wa katekesi kuhusu utambuzi anakiri kwamba hili ni tendo muhimu sana linalomwathiri kila mtu, kwa sababu kupanga ni kuchagua mambo mbalimbali katika maisha ambayo kimsingi yanapaswa kufanywa kwa uthabiti mkubwa, kwa kutambua kwamba kuna pia mahusiano na mafungamano na Mwenyezi Mungu na hivyo kupewa uzito wa hali ya juu. Utambuzi ni zoezi linalohusishwa na akili, ustadi na utashi wa kusoma alama za nyakati ili kutenda kwa busara na hekima. Utambuzi unagusia mahusiano ili kupata furaha ya kweli, na hatimaye siku ya mwisho binadamu watahukumiwa kutokana na utambuzi wao kwa Mwenyezi Mungu. Utambuzi ni zoezi gumu, lakini ni muhimu katika maisha, ikiwa kama linasaidiwa na hali halisi ili kufanya upembuzi yakinifu. Katekesi ya Baba Mtakatifu Francisko Jumatano tarehe 28 Septemba 2022 kuhusu vipengele vya utambuzi, ujenzi wa mazoea na Mwenyezi Mungu aligusia sala. Anasema sala ni chombo muhimu sana kinachomwezesha mwamini kufanya utambuzi wa maisha ya kiroho na hivyo kumwezesha kumwendea Mwenyezi Mungu kwa urahisi na katika hali ya kawaida ya maisha, kama mtu anavyozungumza na rafiki yake, kwa kujiaminisha kwa Mwenyezi Mungu na kutenda yale mambo yanayompendeza Mungu. Waamini wajifunze kusali vyema na wala si kama kasuku. Ukaribu na Mwenyezi Mungu na muondolea mwamini hofu na woga. Binadamu chini ya utawala wa dhambi, anasema Mtakatifu Paulo, kwa maana lile jambo nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nitendalo. Baba Mtakatifu, ili kukamilisha sehemu hii ya kwanza wakati wa katekesi yake Jumatano tarehe 5 Oktoba 2022 kuhusu vipengele vya utambuzi, ujenzi wa mazoea na Mwenyezi Mungu, amegusia umuhimu wa sala na waamini kujitambua, zoezi linalogusa na kukita mizizi yake katika milango ya fahamu, kumbukumbu, akili, utashi, mahusiano na mafungamano, na hivyo kumhakikishia mtu nafasi yake katika jamii inayomzunguka. Si rahisi sana kwa mtu kujitambua jinsi alivyo, kwani kawaida ya binadamu kutaka kuficha uhalisia wa maisha yake ya kiroho na kiutu. Katika mashaka ya maisha ya kiroho na kiwito, mara nyingi kunakosekana majadiliano ya kina kati ya maisha ya kiroho na mwelekeo wa kibinadamu, kati ya utambuzi na hisia. Katika mchakato wa utambuzi kuna matatizo na changamoto nyingi ambazo hazina budi kutambuliwa na kuchunguzwa kikamilifu.
Kristo ndiye mshindi na pia ni mtawala, anastahili sifa na kutukuzwa mpaka milele na milele na hata milele.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anasema hii si kwa kuwa waamini hawamfahamu fika Mwenyezi Mungu wala hawafahamu kusali vyema, bali ni kwa sababu hawajitambue vya kutosha wala kujifahamu kikamilifu. Mwanadamu katika hulka yake anapenda kujificha na kamwe asijulikane, si tu mbele ya wengine, hata katika nafsi yake binafsi. Kuto kutambua uwepo angavu wa Mwenyezi Mungu katika maisha ya mwanadamu ni kwa sababu ya ujinga na kuto kutambua nafsi ya mtu na matamanio yake ya ndani. Kujitambua binafsi ni mchakato wa kuchimba undani wa mtu mwenyewe ili hatimaye kujitambua jinsi ulivyo, unavyotenda, mawazo yake na yale mambo msingi yanayokuongoza kufikiri na kutenda unavyotenda. Kwa bahati mbaya, watu wengi wanayo taswira tenge kuhusu maisha yao, lakini hadi kufikia utambuzi huu, kwa hakika hii ni neema ya Mwenyezi Mungu. Vinginevyo ni rahisi sana kutumbukia katika ufahamu nafsi ambao ni tenge, pengine ni kutokana na historia ya matukio yaliyopita huko nyuma, kiasi cha kutenda undani wa mtu katika maisha yake. Baba Mtakatifu anakaza kusema hata katika maisha ya kawaida kuna neno la siri, yaani password, ili kuweza kuwepo mahali unapokusudia. Hata katika maisha ya kiroho kunapaswa kuwepo kwa neno la siri, yaani password. Shetani Ibilisi anayafahamu maneno haya. Kumbe ni wajibu wa waamini kuyafahamu maneno hayo pia, ilikuwa na mpangilio mzuri kwa kuzingatia mambo msingi katika maisha. Ni mwaliko wa kuishi katika uhalisia wa maisha na wala si kuelea kwenye ombwe, ili mwisho wa siku mtu asijikute anatumbukia katika utupu wa maisha sanjali na mfadhaiko, dalili za kukosa dira na mwelekeo sahihi wa maisha.
Haya ni mambo yanayoweza kujikita katika ufanisi wa masomo, kazi na mahusiano, mambo msingi katika maisha, lakini yanaweza kumgeuza mtu na kuwa kama kichokoo na hivyo kushindwa kutambua thamani ya utu na heshima yake kama binadamu. Jambo la msingi, anasema Baba Mtakatifu, ni kutumia karama, mapaji na uwepo wako katika mchakato wa ustawi, maendeleo na mafao ya wengi kwa kuthamini na kudumisha utu wako kama binadamu. Watu wanapaswa kujifahamu jinsi walivyo, na ili kuweza kupata ufanisi katika jambo hili kuna haja ya kufanya uchunguzi wa dhamiri ili kuona ni mambo yepi ambayo yameacha makovu katika sakafu ya moyo wako. Ni vyema ikiwa kama waamini watajenga utamaduni wa kuchunguza dhamiri zao kila wakati ili kuangalia vipaumbele vyao katika maisha. Kwa mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kwa wafu ni ushuhuda wa hali ya juu kabisa wa huruma na upendo wa Mungu kwa binadamu mdhambi. Kristo Yesu anatambua thamani ya kila mtu katika maisha. Uchunguzi wa dhamiri unakuwezesha kuratibu mwenendo wa maisha yako ili kutambua vyanzo vya furaha, machungo na matumaini ya maisha kwa leo na kesho iliyo bora zaidi. Ni mwaliko wa kuangalia yaliyojiri kwa mawazo, maneno na matendo. Sala na mchakato wa mtu kujifahamu jinsi alivyo ni mambo msingi sana katika utambuzi na ujenzi wa mazoea na Mwenyezi Mungu, kisima cha furaha na upendo mkamilifu, ili hatimaye kuweza kukua na kukomaa katika uhuru kamili na hatimaye kuwezeshwa kupata nafasi katika jamii inayokuzunguka. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea katekesi ya Baba Mtakatifu Francisko kuhusu utambuzi kwa kukazia namna ya kujifahamu mwenyewe ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Utukufu na ukuu unaye Bwana, pia nguvu. Ufalme wake unadumu milele na milele. Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme. Yesu Kristo ndiye Bwana